Pamechanwa. Na ni kama tukio lilikuwa linafanyika mimi nikiwa usingizini. Wazi wa kile kidonda, labda unaweza ukaingiza ngumi yangu au mwanaume akaingiza mkono wake ukaingia paka hivi, ukaingia ndani, anaweza kuvuta. Kwa wazi. Mimi natapatapa, hata nitakunjua hadi shuka kwenye kitanda na yaani unatoka nasikia maumivu ni makali sana.
Ya mtazamaji, ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Hakika kuna mambo ambayo yanastaajabisha sana ambayo yanaendelea ndani ya mwili wa huyu binti. Hakika naomba tuendelee kumwombea. Niko na Hawa, tumemsikia mama yake. Mama anaongea kwa uchungu kwa sababu yeye ndiye anayejua uchungu wa binti yake. Tuzungumze na Hawa kidogo, japo washukuru kwa kile ambacho mmefanya kwake kipindi hiki ambacho ni kigumu kwake, kwa sababu tunajua hata ukiwa na milioni ngapi za fedha, ukipata matatizo mwaka mzima lazima utatetereka tu, na ndio maana unasikia watu wanauza mali zao ili kuokoa maisha ya jamaa ambaye amekuwa ni mgonjwa. Ndio haya yametokea kwa familia ya Hawa. Hawa, pole tena.
Asante Dafroza.
Unajua ni mrembo sana,
Asante.
au kuna mtu anakuonea wivu?
Sijui, anajua yeye na Mungu wake.
Kuna mtu uliwahi kumkosea Hawa? Unajua kabisa uliwahi kumkosea kitu kikubwa ambacho yawezekana huyo mtu akapiga magoti akasema Hawa na augue. Ulishawahi kumkosea mtu yeyote?
Hapana, sijawahi.
Kuna mtu yeyote alishawahi kukuambia nitakuonyesha?
Hapana. Kwa kukumbuka, hapana. Sijawahi kukorofishana na mtu au kukazana mpaka kufikia hatua ya kutoleana maneno makali ya hivyo. Hapana, haijawahi kutokea.
Yaani nimeangalia kidonda chako leo ni kama kinaendelea kuzidi. Unajisikiaje sasa?
Kiukweli maumivu mimi ninayo kila siku, lakini kuna muda nakuwa sitaki kuonesha kwa watu wa karibu, nakuwa naumia mwenyewe. Nikiona labda nimezidiwa ni makali, niko na mama au wadogo zangu au ndugu zangu, nitatoka labda nje, nataka nikae mbali nao niweze kuyaumia mimi mwenyewe, kwa sababu mostly nikiwa na maumivu naona wao wanatapatapa kuliko mimi. Utasikia anahangaika tufanye hivi, labda tuende ukachome sindano au nini. Na mimi nimeshachoma sana sindano, mwili wangu wote ni mchungu. Maana operation yangu ya mwisho mishipa ilikuwa inakosekana mpaka, yani kuna sehemu zinatafuta mishipa ambazo mimi sikuwahi kudhania kwamba nitakuja kuwekewa mshipa sindano sehemu hiyo. Ila ndio ilikuwa kwenye kuokoa uhai. Ila maumivu bado ninayo. Na maumivu hayana sugu kwa kweli. Mtu kwamba umekuwa unayavumilia ila hayazoeleki. Basi namshukuru Mwenyezi Mungu. Sina namna nyingine ya kujibu.
Hawa, pole. Unajua watu wengi sana wanakuombea na kuna watu pia mmoja kanitumia DM kasema wana kikundi cha watu 6 wamefunga kwa ajili ya kukufanyia dua. Na kuna wengine wamesema tunakwenda madhabahuni kulia juu ya Hawa. Wengi wanasema pia hawakuwa wakijua kama bado unaumwa kwa sababu yawezekana ulipotea, sielewi, lakini watu wengi walikuwa wanadhani ushapona. Na katika comment nyingine kuna watu wanasema huyu asomewe dua, lakini tulivyoongea na mama amesema mlishasoma dua sana. Hebu nikurudishe nyuma kidogo Hawa. Mama anasema kuna siku uliamka ukakuta tumbo limechanwa kama kisu. Unakumbuka nini?
Ni kweli. Nachokumbuka mimi baada ya kuamshwa, maanake yaani hiyo usiku nilikuwa nimelala, ni tabia ya mama yangu. Aamke labda anishike, sijui anakuwa anaogopa labda atakuta nimekufa. Mpaka urespond ndo ataona sasa naye arudi kulala. Kwa hiyo alivyoniamsha nikaamka, nilikuwa kama nina maumivu ila najua sinaumwa tumbo kawaida. Nikaamka nikaenda uani, nakumbuka ilikuwa kama sio saa tisa, saa 9 hiyo usiku. Kwenda uani nimejisaidia haja ndogo, nimerudi sebuleni, nilikuwa nimelala sebuleni.
Sasa nilikuwa na bana tumbo na mkanda. Kwa hiyo mama ananilazimisha kufungua mkanda tumboni. Kwa nini nifungue? Fungua mkanda. Nikaona mama amekuwa mkali. Sijui kwa nini anataka nifungue mkanda. Basi nimefungua mkanda kiukweli. Mimi binafsi mwenye tumbo nilishangaa sana. Kwa sababu nilikuta kwenye tumbo langu waga wenyewe wanasema madaktari na ngozi ya kutengeneza makovu. Baada ya operation ile ngozi inakuwa kama inavimba. Pale labda urefu huu pako wazi.
Pamechanwa, pamefumka.
Yaani unajua ile kuchanwa kule ni kama vile si ukikata kwa kisu na maana unakata kwa usawa patalingana. Kwa hiyo pamechanwa. Na ni kama tukio lilikuwa linafanyika mimi nikiwa usingizini. Hata damu tuliokuta ilikuwa ni damu, yani ni damu ya kidonda kipya fresh kabisa. Mama yangu kuona ile nikaona kama anapoteza, anataka kudondoka. Nikamwambia wadogo zangu, hebu mshikeni mama, kwa sababu ana matatizo ya moyo, sukari, figo. Sasa nikaona huyu anaweza akafa, mimi nimebaki hapa. Kwa hiyo kumshika wakamkalisha. Akaenda kumuita kaka yetu mkubwa. Kaka yangu mkubwa alivyoona pale alicheka kwa kustaajabu kwa kweli. Akapiga picha akawatumia wanandugu, wanandugu wenyewe walikuwa wakiangalia ile kitu wanashangaa inawezekanaje.
Na hapo ulikuwa una muda gani tangu utoke kwenye operation?
Nilikuwa nina miezi 4.
Kwa hiyo hapo kidonda kilikuwa kimeshapona.
Kwa nje hivi ilikuwa sawa, lakini kwa ndani sasa unasemaga kidonda kinachelewa kupona. Lakini kwa nje ilikuwa imefunga. Baadaye tulienda hospitali kwa sababu tulikuwa tunaogopa kutembea tumbo liko wazi. Yaani wote walikuwa wananiogopa. Hata nikikaa hivi yani unaona labda naweza nikakaa utumbo ukatoka. Tumeenda hospitali, wakanipokea vizuri. Sasa wanauliza umeukuaje? Yaani ilikuwa wananilazimisha labda niseme uongo. Nimepigwa na mtu amenichoma kisu ama nimefanya. Naambia mimi sijapigana. Yaani nadhani hata ningekuwa nimepigana na mtu nimechomwa kisu nisingeletwa hapa naweza kuongea. Basi wakataka PF3, daktari akaogopa kiubinadamu. PF3 sasa nawaambia nini? Wakaja maaskari pale kutoka Kisutu. Wananihoji, umepigwa? Nikamwambia mimi sijapigwa. Wananiuliza labda una passport ama umeshawahi kusafiri. Nikamwambia sehemu pekee nimesafiri ni kwenda India. Hata mkiangalia kibali changu ni kibali cha visa ya kwenda kwenye matibabu. Kwa hiyo ikaleta shida, nikampigia simu kakaangu. Na nipo kwenye maumivu kwa sababu uwazi wa kile kidonda, labda unaweza ukaingiza ngumi yangu au mwanaume akaingiza mkono wake ukaingia paka hivi, ukaingia ndani, anaweza kuvuta. Ilikuwa wazi. Mdogo wangu alinipigia simu kwa sababu mimi nilikuwa Mwanza. Mwanza ni nyumbani.
Yeye alikuwa wapi?
Yeye alikuwa Dar es Salaam na mama. Akaniambia nimeota ndoto sio nzuri.
Kipindi hicho bado hujachanwa tumbo.
Ah, bado. Nikamwambia na mimi nimeota ndoto sio nzuri. Kwa hiyo tuliota wote usiku mmoja. Nikamwambia mimi nielezee ndoto yako. Akanielezea. Sasa nikawa nawaza sijui na mimi nimwambie ndoto yangu, lakini naogopa sijui nikimwambia atamwambia mama. Ila nikamwambia lakini usimwambie mama.
Ambapo ndoto yako ilikuwaje?
Yaani mimi niliota mwanamke ananichoma kisu. Na alivyokuwa ananichoma usingizini, lakini kiliingia. Kwa sababu nilipata maumivu usingizini na nimeshtuka saa 9 usiku. Nimeshika tumbo. Nikahisi kama natoka damu. Kujiangalia nikaona hakuna damu, lakini nina uchungu kwamba kitu kime, yani kama umeumwa sungusungu, ikitoka kile kiupele kina uchungu. Nikahisi na uchungu kama yani nimechomwa kweli. Alafu huyo mwanamke alipokuwa ananichoma ananiambia huyo mdogo wako hawezi kukusaidia ama nitakukomesha. Huyo mdogo wako ambaye anakuotea. Yaani kama ndio ulinzi wako kabla hujafanyiwa kitu anakuambia. Ni kama unaenda kwenye maombi au mnafanya dua, mnaenda kuambia jamani ndoto za hivi. Kuna visomo vina Waislamu sisi, hata Wakristo pia. Wana imani ukipata ndoto za ovyo unazikemea kwa maombi, kwa visomo, kwa vyovyote vile. Nikamwambia mimi nimeota huyu mwanamke ananiambia atanikomesha, hata wewe unayeniotea huwezi kunisaidia.
Ukamwambia mdogo wako?
Yes, nikamwambia lakini usimwambie mama. Sawa, naye sijui alishindwa, aliogopa, akabidi amwambie mama. Ila mama mimi akiniuliza mimi namficha. Namwambia mama hamna, mimi siumwi. Nikaanza sasa kupata bleeding. Ile bleeding ilikuwa ina harufu kali sana.
Ilikuwa inatoka kawaida.
Lakini sasa ilikuwa sasa imezidi, hata nikawa siwezi kukaa na mimi binafsi nikawa najiogopa kukaa na watu. Kwa sababu ilikuwa sio hedhi yangu. Lakini nikamwambia tu mdogo wangu, lakini nikamwambia usimwambie mama. Mamangu mdogo alipokuja kuniona akampigia simu mama, akamwambia mama, yule binti asije kuwa na kansa. Hali yake sio nzuri na hataki kukuambia, na damu anayotoa ina harufu kali.
Endelea tu, haiwezi kuongea.
Damu anayotoa ina harufu kali.
Yaani ulikuwa ukibleed unajisikia hata we mwenyewe?
Nilikuwa najisikia. Nilikuwa najisikia ile ikaninyima uhuru mimi. Yaani unaweza ukaja kwa mapenzi, nimekumisi mdogo wangu, lakini naogopa kukaa nawe karibu kwa sababu kama mimi najisikia mtu ambaye wa karibu yangu atakuwaje. Kwa hiyo ile ilifanya mimi mwenyewe nikajitenga. Hata mdogo wangu ile labda nikikaa naye karibu, nitajaribu tu kumuuliza, namwambia niambie ukweli, usinifiche. Unasikia harufu usikii? Atakuangalia baadaye atasema ndio nasikia. Ile ikawa iliniingia, ikawa inaniuma, lakini nikawa tu nikaishi nayo. Kwa hiyo mimi usiku nilikuwa silali. Nashindwa hata kuongea mengine.
Mdogo wako wakati anakwambia huyo mwanamke alienda kumkanya kwamba hata hawezi kukusaidia, lakini pia wewe uliona pia mwanamke akikwambia huyo mdogo wako hawezi kukusaidia chochote. Yeye mdogo wako alimgundua huyo mwanamke?
Hapana kumgundua, hata mimi sikumgundua.
Pole sana Hawa. Tukiangalia watu wengi wamechukulia ugonjwa wako kwa namna tofauti. Kila mtu amepokea kwa njia yake. Kuna wengine wanasema aende kwenye maombi, aende kwenye dua, hizo zote ambazo tumeshaambiwa kwamba zimefanyika. Kwenye suala la nguvu za giza, serikali haiamini nguvu za giza, lakini pia dini pia haziamini nguvu za giza. Wewe na familia yako hili mmelichukuliaje?
Labda niseme kwa serikali, lakini kwa dini za pande zote mbili wanaamini zipo.
Mimi ni Mkristo na wewe ni Muislamu, lakini nguvu za giza sisi tunaambiwa hata kwenye Biblia zipo, hata kwenye Qurani tunaambiwa zipo, lakini japo serikali yetu ndo haiamini, na sio serikali yetu tu, serikali nyingi haziamini kama kuna nguvu za giza. Nyie na familia yenu, hili nadhani mmeshajaribu kwenda na upande mwingine, kuna nini ambacho mmegundua?
Yaani ni tuseme ni nguvu za giza, kwa sababu mpaka watumishi wa imani tofauti na mimi wa Kikristo ni manabii. Nikifanya labda hivi interview akiona ananipigia, yeye anakuambia kama vile amekuzaa, anakujua mpaka tatizo ulilonalo. Kuna mambo ya uchawi, ya kishirikina, ni kufanya maombi sana, kukemea hizo roho chafu. Maanake hayo ni maroho tu machafu. Mwenyezi Mungu wenyewe wanasema Mungu haui. Mungu hatatesi mja wake. Kuna watumishi walikuwa wananiambia hivyo. Kwa hiyo ni kukemea. Kwa kama wako mbali walikuwa wananipigia, labda ataniambia nishike maji, ombea hayo maji, huo unakunywa. Na kuna baadhi ya watumishi mpaka leo hii nafanya nao maombi. Na jana kuna rafiki yangu alikuja kuniona, akanipa namba ya mtumishi mwingine. Akasema usiache kumpigia. Nikampigia, nikafanya naye maombi. Mpaka hivi nitaenda tena nimpigie nifanye naye maombi. Kwa upande wa Waislamu hata wao walikuwa wakiona wanasema huo ni shetani, ni ushirikina. Kwa sababu kwa sisi Waislamu tuna mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alirogwa, tunaambiwa hivyo. Kwa hiyo alitibiwa kwa Qur'an, lakini alifunguliwa kwa baada ya kufungua ule uchawi ndo akaweza kutibiwa kwa maneno ambayo yapo kwenye vitabu vyetu. Mimi naamini haya mambo ya giza yapo. Kama mtu hajakufika Dafrola huwezi kuelewa. Hata mimi nilikuwa sielewi. Kuna vitu vingine nilikuwa naviona kwenye movie. Lakini nikikaa namwambia ndugu yangu hivi kumbe haya mambo yapo. Nimeyaona kwangu. Natembea, nilikuwa natembea ukitoa ile bandage unaona wadudu wanatoka. Na mimi nilikuwa nikiona nacheka.
Lakini mdogo wangu siku ile hali ilimchanganya, akatoka pale ananiambia, wewe Dahawa, unacheka unatoka wadudu tumboni. Nikamwambia sasa nifanye nini? Siwezi kuligawa tumbo langu. Ni hali nimeiona sasa hivi inakaribia wiki, lakini ni yangu, nitafanya nini? Mama yangu alikuwa hajui. Hata wakati wa dressing nilikuwa na, kwa sababu mimi naijua hali yangu, nguo ambazo nilizivaa zote Dafrola, nikikuletea sasa hivi ile nguo ivae, harufu imebaki hata kama zimefuliwa. Kwa nilikuwa naomba manesi, naomba kwa hali yangu hii ndugu yangu yote asiwepo, atolewe. Kiubinadamu hata ingekuwa ni wewe ni dada yangu, ni hali ambayo huwezi kuivumilia. Sasa mamangu alivyojua nimetoka hospitali akaniambia, mwanangu unatoka wadudu uniambie. Niliona ameliongea hilo neno kwa uchungu sana. Nikamwambia yeye mama, mimi siumii, yani naona ni kawaida, lakini aliumia. Na madua, tunaendelea na dua. Maombi ya pande mwingine tunaendelea mpaka leo, yani kama ni watumishi wananipigia simu, wengine mpaka video call wanataka kuona tumbo waniombee. Japokuwa huwezi kumuonesha kila mtu, lakini tunaendelea na dua za pande zote mbili. Sichagui maombi ya Mkristo ama ya Muislamu, wote mimi naombewa na ninakubali, na Mwenyezi Mungu naamini anaona nia zao. Kuna watu mimi wananipenda Dafrola, sijui. Mtu anakuambia nilikuwa naona tu unaongea hivi lakini nilikuwa nakupenda. Anakuombea dua ambayo mimi nikisikia nafarijika sana. Kwa ninapokea, nawashukuru sana wakubwa wadogo wote wanaoniombea. Naamini wananiombea kwa moyo mmoja. Wanaumia, yani wao wamevaa mwili wangu. Wanaona kama mimi ni wao, wanaumia na hali yangu, ndio maana wananiombea, wanatamani nisimame niwe kama wao na zaidi.
Kama kweli uchawi upo na kuna mtu amekufanyia hiki ambacho kinaendelea kwenye mwili wako sasa, kuna mtu amesababisha mateso haya unayopitia sasa, yawezekana pia anakuona kwa sababu ni binadamu ambaye hatujui anakuonea kupitia simu yake, hatujui anakuona kupitia kompyuta au TV. Kama anakuona, una kipi cha kumwambia?
Kitu ambacho naweza nikamwambia yoyote anayehusika na mimi kuwa hivi, awe ni ndugu yangu, ama ni rafiki, ama ni mtu wa mbali tu, kama amefanya kwa kujua, alivaliwa na pepo ama alitumwa. Ni kwamba Mungu ni wetu sote. Na Mwenyezi Mungu yeye kama alitufanyia mimi akamuomba Mungu akamjibu, kesho atamjibu Mwenyezi Mungu. Na Mungu hakuchukui bila kulipa malipo yako. Kwa hiyo yoyote anayehusika na mateso yangu, Mwenyezi Mungu atamlipa lipo ambalo nadhani itakuwa ni zaidi ya mimi. Kwa hiyo mimi namwachia Mwenyezi Mungu, kwa sababu hanitesi mimi, anamtesa mama yangu sana. Yani mama yangu kwa kweli, kuna muda yani anaweza tu labda akaamka tukilala wote ananishtuka, ananiambia huwa unanijibu nikiona umekaa kimya najua umekufa. Mwenyewe anaongea ni ukifa mwanangu mimi nahisi nitakufa. Kwa hiyo ni kwamba kwenye nafsi yake amepata uoga. Anajua labda anaweza nikafa muda wowote, au akalala akaamka akakuta anaita nisiitike. Amepata uoga na hamna mzazi ambaye yuko tayari kupokea taarifa ya mwanae amekufa. Hata mama yangu hayuko tayari na hiyo taarifa, japokuwa wote tumeombewa mauti. Lakini anayenitesa, anamtesa mama yangu, anamtesa binti yangu mdogo, ndo ametimiza miaka 14 juzi. Anamtesa kwa umri wake, kuniona na hali hii anaumia. Ila anajikaza, yeye ananipa moyo utapona. Anaamini kwamba atasoma awe daktari, atakuwa ananitibu kwa imani yake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atamlipa. Atamlipa, atamlipa, yani anaweza hata sijui kwa kweli, ila Mungu atamlipa malipo ambayo yanamstahiki na zaidi. Mimi sina la kumfanya. Mwenyezi Mungu ndio hukumu wa kila kitu.
Ya mtazamaji, hili hata mimi nimeumia. Nimeshaongea sana na Hawa Karen na nilikuwa nasema Ningehamishiwa mimi hicho ambacho kinaendelea kwenye mwili wake, nadhani nisingekuwa naweza kuongea, ningekuwa na lia tu. Lakini Careen ni mjasiri, hataki ndugu zake waone akiumia, hataki kuona mama yake akisononeka. Lakini nimemuuliza swali moja, kama yule aliyekufanyia hiki kinachoendelea kwenye mwili wako anakuona na kipi cha kumwambia? Hapo Careen amelia. Ni jinsi gani ambavyo anateseka, na kama kweli ni binadamu anakufanyia hivi, hayo maneno makali aliyoongea, basi tunaomba Mungu kama yupo aende akaingiwe na roho ya imani, ampe uhuru huyu dada. Tunaambiwa nguvu za giza zipo na zinatembea na zinatutesa. Tunamwombea sana huyu aliyefanya kitu, kama kweli yupo aliyefanya, basi tunamwombea kwa Mungu aweze kupata moyo, amhurumie huyu dada. Kuna watu wamekutolea 2000, 3000, hela kidogo, chochote kidogo ulichokipata, kwa sababu najua mlishatumia hela nyingi sana. Una kipi cha kuambia?
Nawashukuru sana. Mwenyezi Mungu azidi kuwazidishia, yaani mifuko yao walipotoa kidogo chao, Mungu awajazie. Yaani mimi Dafrola hata mtu akinipa 200, kwa sababu yeye ndo alikuwa nayo ile, ina maana amejinyima yeye kanipa mimi. Namshukuru sana sana, nawashukuru wote mlionitolea, mlichojaliwa na Mwenyezi Mungu, kikubwa kidogo, Mungu awazidishie na msichoke kunisaidia mtakavyojaliwa vyovyote. Ukiona unanisaidia kwa maombi, unipigie, uongee na mimi, unifariji. Nafarijika kwa sababu miaka 5 ni mingi sana. Kwa hiyo hata mimi kuongea na mtu, nikiona watu naona kumbe bado niko na watu. Sio familia yangu tu, hata kuna watu wa nje wananifariji.
Pole sana. Nina kaswali fulani hivi kakizushi natamani kukuuliza. Wewe ni msichana mrembo na nadhani kabla haujaanza kuugua hata na mpaka sasa, yawezekana ulikuwa kwenye mahusiano. Vipi mahusiano yako uliyokuwa nayo yana hali gani kwa sasa?
Kwa sasa niseme tu sina mahusiano kwa sababu mimi mwenyewe tu, yani kuumwa kule sikuwa na nguvu ya kufikiria tena mahusiano. Nilikuwa najiwaza mimi muda mwingi. Kwa kama ningekuwa kwenye mahusiano ningekuwa mbinafsi, kwa sababu ningekuwa siwazi mtu mwingine. Nawaza afya yangu mimi. Nawaza mama yangu. Hivi leo naumwa hivi. Nikiingia theater nakaa zaidi ya masaa 13. Huyu mama nje anabaki na hali gani? Ukitoka unaambia mama yako hadi alikaa mlangoni chini theater. Jamani niambieni kama amekufa au mzima. Yaani anakuwa amechanganyikiwa. Operation hii ambayo ilikuwa na watu wadudu tumboni, nilikuwa najitahidi sana daktari asionane na mama yangu, kwa sababu yeye alikuwa ameniambia situation ya operation ikoje. Sasa nikiwaza akimwambia mama yangu itakuwaje? Lakini Mwenyezi Mungu alipanga, Mungu akamkutanisha mama yangu na daktari.
Yule uliyekuwa naye kipindi kile kabla hujaugua bado anaendelea kuwasiliana na wewe na kukusaidia kwa lolote?
Tunawasiliana kwa sababu mimi sikujiombea maradhi, Mwenyezi Mungu ameniletea na yeye hakuniombea. Kwa hiyo tunaongea marafiki, ndugu, hivyo hali yangu inamuumiza, anaumia sana. Anasikitika yani, lakini sio adui yangu, ni rafiki tu wa kawaida kama marafiki wengine.
Tunajua unatakiwa kufanyiwa upasuaji mwingine wa 18. Unatakiwa kufanyiwa lini na michango imeshatosha au bado?
Operation yangu kiukweli Dafrola ni inategemea hela, na watu wamenichangia, lakini mchango ambao nimepata haujafika hata robo ya pesa ya operation inayotakiwa. Pesa ya matibabu in general haujafika hata robo. Kwa hiyo madaktari wameshafanya, hawajakata tamaa na mimi, bado wanaendelea kujaribu na bado wanaendelea kutaka kujaribu, kwa sababu wenyewe pia wanaumizwa na hali yangu. Lakini bado pesa hatujapata, bado michango ya watu haijafika ambavyo ingetosha mimi kufanyia operation. Na bado nawaomba wasichoke kunisaidia, waendelee kunisaidia vyovyote watakavyojaliwa na Mwenyezi Mungu wanipe chochote ili niweze kukamilisha kiwango kinachohitajika, nipate matibabu sahihi. Labda Mwenyezi Mungu anaweza akaleta heri yake na mimi nikasahau hili.
Na tunakuombea usahau. Kila unapofanyiwa operation Carolinhawa, utumbo wako unakuwa unapunguzwa. Kila unapofanyiwa utumbo wako unakuwa unapunguzwa. Daktari anasema madhara gani unaweza kukutana nayo kwenye hilo?
Daktari anasema sasa hivi kwanza hata nikiwa nakula kitu naweza nikala sana ni maji ya kunywa. Lakini chakula hata nikila vijiko vinne naona vinaniuma. Naona nimekula kitu kingi sana. Na bado ninakula tu vyakula vya laini. Hata nikinywa uji, yani nikinywa kile kikombe kimejaa, basi usiku nisipolazimishwa kula ndo tayari nitakunywa maji tu. Kwa hiyo daktari kiafya tayari nimeshakuwa mbovu kwa sababu mwanadamu kukatwa kiungo chako cha ndani kimeshapunguzwa zaidi ya mara 5-6. Tayari Dafrola ni ulema tayari. Kwa hiyo wenyewe wanasema niendelee tu kuwa na imani na Mwenyezi Mungu. Wao hawana tena kitu cha ziada kusema tutaweka kwenye utumbo wako. Lakini kuna vipimo vya utumbo vilifanyika ambao ulikatwa kwenye operation. Tunasubiri hayo majibu.
Ambayo walienda kupima nini?
Kupima vyote, kansa na vitu vingine vyote ambavyo labda vina maradhi makubwa yote yanayokaa kwenye utumbo. Basi tunasubiria majibu dada yangu, ili wao watajua wanafanya nini.
Mama amesema tulivyokuja mlikuwa mnajiandaa kwenda hospitali. Kwa hiyo tunaamini pia kule hospitali unakoenda unaenda kutumia hela. Wakati tukiwa tunaendelea kusubiri upate hela. Mwambie yeyote anayekuangalia huruma yake ili uweze kufanyiwa operation. Yawezekana Mungu ameona sasa ufanyiwe hii iwe ya mwisho. Na yawezekana yule kama kuna aliyekufanyia kitu kibaya amekuona leo ukimuomba akuachie. Na yawezekana kweli akakuachia ukafanyiwa operation na ukapona. Waambie Watanzania, waambie walioko nje, walioko ndani, wanaokuona kutoka Oman, wanaokuona kutoka Dubai, kutoka Marekani, hapa Tanzania, popote pale, awe ni kiongozi, awe ni mwanafunzi amepewa shilingi 10,000 ya kwenda shule, akutoe tu 1,000, awe ni mwanafunzi aliyepewa 2,000, akutumie shilingi 500 sadaka yake. Waambie chochote Karen.
Kweli nikiwa naenda hospitali natumia pesa kwa sababu ni biashara ya mtu. Hata ananifanyia nipone, lakini naye ana watu wanawalipa, lazima nilipe. Lakini sasa uwezo wa kutoa kila siku, mimi kama mimi na familia tumeishiwa kiukweli. Bado naendelea kuomba wote wanaoniangalia, Watanzania wa hapa kwetu, walioko nchi zote watakaojaliwa kuona kipindi hichi, wanisaidie chochote kitakachokuwa umeona wewe kwa nafsi yangu naweza kumchangia Hawa, mimi nitashukuru na nitakipokea kwa moyo mmoja. Na wale ambao wamenichangia tayari, Mwenyezi Mungu awalipe. Lakini bado naomba wanisaidie ili niweze kwenda hospitali, nifanyiwe operation. Mwenyezi Mungu, narudia kauli yangu na kauli yako, atakuwa ameweka heri yake na mkono wake, hii operation ikawa ni operation ya mwisho. Yeye ambaye anaendelea kunifanyia, yeye atajua na Mungu wake. Mungu anamuona. Kwa hiyo yeye kama anaendelea kunifanyia afanye tu, mwisho wa siku nafsi yangu ipo kwa Mwenyezi Mungu. Mungu akiona tayari sasa muda wa Hawa umefika, sawa. Akiona muda wangu bado yeye anafanya, atachoka yeye. Lakini Mwenyezi Mungu mimi ataendelea kunimulika. Na dua za watu wengi sana Dafrola, ikiwemo wewe unaniombea. Kwa wale wanaoniombea wote wananiombea, wanaona nateseka, sina kosa, sijawahi mimi watu wanaonijua sijawahi kugombana na mtu. Sijawahi hata kujibizana na mtu. Kwa hiyo nawaomba Watanzania, wa Omani, wa Marekani, mlioko Dubai, mlioko nchi zote, mtakaoona hichi kipindi na Mwenyezi Mungu atawajalia mtakiona, mnichangie chochote. Niweze na mimi kwenda hospitali, niweze kufanya operation, niweze kutibiwa, nipone, nirudi kwenye uimara wangu nilivyokuwa mwanzo, niendelee na majukumu yangu, niendelee na kumlea mama yangu, binti yangu, kwa sababu
Pole sana. Pole sana my dear. Ninaomba chochote ulichonacho, kama unakula Unakula shilingi 5,000, kula 4,500, halafu ile 500 tu naomba mtumie Careen. Hawa ni wakwetu ambaye Mungu yawezekana amesababisha leo nifike kwake ili aweze kupata matibabu kupitia mimi. Yawezekana Mungu amesema leo nije hapa niongee naye ili yule basi kama kweli kuna pepo ambalo limetumwa kumtesa yule aliyelituma aone huruma kupitia kipindi hiki. Naomba sana tuendelee kumsaidia Careen. Namba zake za simu ziko hapo naziona. Akaunti zake ziko hapo naziona. Namba zote unazoziona hapo, chochote utakachodondosha kinakuja mikononi mwa Careen. Naomba Mungu awabariki wote ambao mnaangalia muweze kuguswa kumuona Careen. Wasanii wa Tanzania, viongozi wa serikali. Natamani Careen leo hata bunge limuone. Dada ameteseka miaka mingi, operation 18 sio kidogo. Ninaomba sauti hii ikaguse kila mmoja ambaye ana mwili anayejua mateso anayopata Careen. Nasema Mungu awabariki. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo. Tutaendelea kumfuatilia Careen mpaka pale ambapo atatimiza pesa kwa ajili ya upasuaji wake. Tukumbuke inatakiwa zaidi ya shilingi milioni 10. Si ni hela ndogo ukiwa nayo, lakini ni hela nyingi sana ukiwa huna. Hela za saluni sio hela za kitoto, my dear.
Okay, you like it when I get aggressive.
Semeni urembo sio uhuni. Urembo sio uhuni. Urembo sio kupoteza muda.
Nina degree ya tax management.
Matarajio yangu nikishamaliza hapa nifungue saluni yangu kubwa na ya kisasa.
Katika kutengeneza mtindo wa wevu kuna baadhi ya vifaa vinavyohitajika.
Huwezi kufungua salon kama hujui kazi na ukapata pesa.
Nashukuru Dr. Flora kwa kuweza kuanzisha chuo cha urembo. Ametusaidia sana.
Tuamke, tushirikiane. Kozi zipo, urembo sio uhuni.
Happy birthday Mama Samia.